Fuatisha maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai, Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu,
e Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, tupo kwenye lango la mwaka 2024.
tuko kwenye lango la mwaka 2024.
Ndani ya haya malango nimesimama, e Bwana,
Ndani ya haya malango nimesimama, ee Bwana,
kwa ajili ya kuliona kusudi
kwa ajili ya kuliona kusudi La mwaka huu.
la mwaka huu. Mungu uliye hai, na ijulikane leo ya kwamba ni Mungu katikati ya vita, katika lango la mwaka, na ijulikane leo ya kwamba ni Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako, ukajitukuze kupitia mimi.
Mungu uliye hai, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu katikati ya vita, katika lango la mwaka, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu ya kwamba mimi ni mtumishi wako, ukajitukuze Kupitia mimi.
Nipo tayari, unitumie kama askari kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya maisha yangu.
Niko tayari, unitumie kama askari kwa ajili ya ufalme wako Na kwa ajili ya maisha yangu.
Ee Mungu uliye hai, nipe neema ya kuomba sawasawa na mapenzi yako.
Ee Mungu uliye hai, nipe neema ya kuomba Sawasawa na mapenzi yako.
Roho ya neema na maombi imimine juu yangu, imimine juu yangu, imimine juu yangu.
Roho ya neema na maombi imimine juu yangu, imimine juu yangu, Imimine juu yangu.
Pendo, nafsi yangu ya kutamani,
Roho yangu yaona kiu kama
Natamani leo nafsi yako imwonee Bwana shauku,
atafutavyo maji ya mto.
Kuwe na kiu ya Mungu wiki hii.
Baba,
Ni wiki ya baraka za Bwana. Hakikisha una kiu na Bwana.
Wageni kabisa wanifahamu, ninaitwa Mwalimu Harrison Mathias Mzava. Mungu ameniita katika zamu ya walimu. Kati ya wale watano ambao Bwana Yesu alitoa, mimi nimepewa nafasi ya walimu na ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli leo tuna wageni, tuna mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Njau. Simama wapungie watu kutoka pale Kindo na Chazi, geuka tu wapungie. Haleluya, haleluya. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni baba yetu. Anatulisha pale, ana makanisa mawili anahudumu pale, na tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa baraka kwetu leo tumekuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na utumishi wa Mungu Mkodo, simama tu wapungie Peter Mkodo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametupa kwenye bonde letu la Turiani na ni baraka kwetu. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna wageni wawili wametoka nje ya hapa, kutoka pale Dar es Salaam, ni mapacha wa nje. Simameni mpungie, mnajitambua mlipo, mmekaa pamoja, simameni tu mpungie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa ni mapacha wa nje. Napataga shida sana kwenye huduma, naulizwa sana, hawa ni ndugu? Mimi naambia ni ndugu katika Kristo. Haleluya. Tuna mtumishi wa Mungu Frederick kutoka pale Dodoma, ni mtaalamu wetu, anatusaidia mambo ya mtandaoni kukaa vizuri. Simama tu wapungie hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu, Mungu amempa neema ya kuwa mtaalamu kwenye masuala ya IT. Sasa ni moja ya marafiki wa karibu na ni mwanatimu pia, na ameona kwamba tuje tuanze mwaka pamoja kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe watumishi wa Mungu wote ambao tumeshirikiana. Kuna kwaya mbalimbali, kwaya kutoka pale Chazi, kuna kwaya kutoka pale Manyinga. Hawajafika leo? Hawajafika, basi karibuni wote tufanye kazi ya Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujumbe unaosema kumiliki baraka za kumiliki mlango wa adui. Tuna kongamano la maombi na tuna siku za kuomba. Leo tutaweka msingi na tutapata nafasi kiasi ya kuomba, lakini kuanzia kesho, mwambie ndugu, kuanzia kesho neno kidogo, maombi sana. Leo tutaweka msingi kwa tutaangalia neno kidogo kwa kina ili kusaidia kuona mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za kumiliki mlango wa adui. Kabla sijasema kile ambacho Mungu ametupa mwaka huu, labda niseme kwamba Mungu aliweka haya maono ndani yangu ya kwamba Harrison, inapokuwa mwanzo kabisa mwaka, uwe na maombi maalum kwa ajili ya mwaka mzima. Na kile kitu Mungu alipokiweka ndani yangu, kaniambia usiwe mchoyo. Hiki kitu pia shirikisha ndugu zako pia katika Bwana. Na tumekuwa na makongamano na semina mwanzo wa mwaka, tumekuwa tukifanyia kwa Dar es Salaam, lakini Mungu akatupa neema kwamba sasa anzieni Yerusalemu. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunasimama na Bwana mwanzo kabisa wa mwaka. Na Mungu alipoachilia hili neno, nilipewa neno la haya maono kwenye kitabu kile cha Samueli 11, Samueli wa kwanza 11:1. Samueli wa kwanza, oh no, Samueli wa pili. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, Wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakahusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Pointi yangu ni pale ninaposema hata mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kila mwanzo wa mwaka mpya katika ulimwengu wa roho ni majira ya kivita. Unajua haujui, ni majira ya kivita. Na hiyo vita sio vita tu, ni vita yenye ngazi ya kifalme. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Ufunuo 5:9-10 ya kwamba sisi Mungu akatununua kwa damu ya Yesu kutoka kwenye taifa, lugha na jamaa, akatufanya kuwa ufalme na ukuhani, tunamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo tunaposimama kwenye lango la mwaka, tunasimama kama askari wa ufalme wa Mungu, na ni maombi ya kivita, ni maombi ya kivita yanafanyika mwanzo wa mwaka. Toka Mungu alipoachilia ufunuo kwangu, nimeona matokeo mwaka kwa mwaka. Na mwaka huu Mungu akanipa ufunuo ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kumiliki mlango wa adui, kwamba ni baraka, ni baraka za kumiliki mlango wa adui. Kwa hiyo kwenye vita mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka, tutasimama kwenye lango la mwaka, tutapiga maadui na kuwamiliki kibaraka. Haleluya! Kwamba ni sehemu yetu kama ufalme kumiliki lango la adui, ni sehemu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Some kitabu kile cha Mwanzo, andika Mwanzo 22:17 na 24:60. Nitasoma hiyo mistari yote. Mwanzo 22:17 na Mwanzo 24 mstari wa 60. Mwanzo 22:17, Mwanzo 22 mstari wa 17. Mwanzo 22:17. Mwanzo 22:17 nitasoma. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 24:60, nitakwenda kusoma hapo. Biblia inasema hivi: wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wawachukiao, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananisemesha hiki kitu, ilikuwa ni jambo jipya sana kwangu, ya kwamba kuna baraka za kumiliki mlango wa adui. Sikujifunza kabla, sikusikia kabla. Saidie feni hapa, sitaki. Sikusikia kabla na sikujifunza kabla.
Ilinipasa kukaa na Mungu kwa muda mrefu kidogo, kuuliza, kufuatilia kwa kina, ndipo nikapata uhakika ya kwamba katikati ya baraka ambazo tumezirithi kwa Ibrahim baba wa imani ni kumiliki mlango wa adui. Kama vile ambavyo unabarikiwa kwa vitu mbalimbali, kama vile ambavyo unafanikiwa kwa vitu mbalimbali, moja ya baraka ambayo Mungu ameachilia kwako na kwangu ni kumiliki mlango wa adui. Anataka hataki, lazima amilikiwe. Lakini lazima ujue hiyo baraka ipo na uitumie. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu ni kama nyumba yenye vyumba vingi. Ile unapopata neema ya kuokoka, unaingia mapokezi, unapokelewa. Ukipata ufahamu kwenye neno, unatoka mapokezi, unaingia chumba cha kwanza. Unapopata maarifa, unatoka chumba kwenda chumba kingine. Kwenye kongamano hili tunatoka chumba tunaingia chumba kingine. Kuna chumba ambacho kimewekwa baraka za kumiliki malango ya adui. Kwa hizo baraka tunakwenda kuzimiliki kwenye lango la mwaka. Leo ni tarehe 2, ni lango la mwaka 2024. Kwa hizo baraka tukizimiliki mwanzo wa mwaka, imekula upande wa pili. Wanataka hawataki, tutawamiliki. Maadam tu ni adui yako, anataka hataki, lazima umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu ni rehemu. Ninawakaribisha mnaotufuatilia kupitia mtandao wa Facebook Live na mnaotufuatilia pia YouTube, mnaotufuatilia TikTok. Tunawakaribisha kwenye kongamano letu la maombi. Tumekuwa tukilitangaza mara kadhaa, lakini leo inaendelea. Tunakukaribisha mahali popote ulipo, nchi yoyote, taifa lolote. Shiriki nasi neno hili, lakini pia shiriki nasi maombi. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenisemesha mara ya tatu, nasema Mungu nisaidie niseme, maana nimeambia mara ya kwanza karibisha watu, kasema bado kidogo. Kaambia mara ya pili karibisha watu, kasema bado kidogo. Kaambia mara ya tatu asema haya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu kwamba walioko hapa hata robo ya walioko kwenye mitandao, yani hapa hata robo tu hatufiki. Walioko huko inaweza ikawa ni mara 10 au mara 50 ya hawa. Haleluya. Kuna watu wataomba mwaka mzima kupitia kongamano hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uandike kidogo. Baraka ya kumiliki mlango wa adui ni baraka muhimu sana, ingawa hazipewi umuhimu. Baraka za kumiliki mlango wa adui ni baraka muhimu sana, ingawa hazipewi umuhimu. Baraka ya kumiliki mlango wa adui ni baraka muhimu sana, ingawa haipewi umuhimu. Baraka ya kumiliki mlango wa adui ni baraka muhimu sana, ingawa haipewi umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma mistari hii miwili tofauti, si tu kwamba nilisoma, lakini nilijua kuna umuhimu mkubwa wa kupokea baraka ya kumiliki mlango wa adui. Mungu anasema na Ibrahim ya kwamba uzao wako ambao nimekubariki, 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 Na ndani ya hizo baraka uzao wako watamiliki mlango wa adui zao. Lakini Rebeka anakwenda kuolewa. Ile siku ya send-off ya Rebeka, ndugu zake na Rebeka wanambariki kwamba ndugu yetu mama wa makumi elfu. Lakini wakaona haitoshi tu kuwa mama wa makumi elfu, akasema na uzao wako wa umiliki mlango wa hao wawachukiao. Kwa hiyo kwenye tumbo la Rebeka watoto waliotoka maelfu na maelfu, baraka ambayo wanaipata wanataka hawataki ni kumiliki mlango wa hao wawachukiao. Kwa hiyo hii baraka ni baraka muhimu, ingawa imefichwa machoni petu, lakini kwenye kongamano hili itafunuliwa kwako, utaisoma kama mtu anavyoangalia maji, na utaona atakayefuatilia semina kwa umakini. Kwa macho yako utaona adui zako wametishwa chini ya nyayo zako. Wale ambao walikuwa ni kikwazo kwenye maisha yako, walikuwa ni kikwazo mahali popote, utaona unapita katikati yao, alafu wanakushangaa. Hawawezi kukuzuia. Kwa nini? Aliyebarikiwa na Mungu hana wa kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni baraka ambazo lazima zipate kipaumbele na nafasi yake. Pointi ya pili, kumiliki mlango wa adui ni ahadi ya Mungu kwa wote waaminio na kumpokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kumiliki mlango wa adui ni ahadi ya Mungu kwa wote waaminio na kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kumiliki mlango wa adui ni ahadi ya Mungu kwa wote waaminio na kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kumiliki mlango wa adui ni ahadi ya Mungu kwa wote waaminio na kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kumiliki mlango wa adui ni ahadi ya Mungu kwa wote waaminio na kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Bi yake, kumiliki mlango ni jambo, kumiliki mlango wa adui ni jambo la kivita. Kumiliki mlango wa adui ni jambo la kivita. Kumiliki mlango wa adui ni jambo la kivita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie sasa huo mchakato na vita yake. Andika mlango wa adui, kitabu kile cha Esta 8:1-2. Andika sasa, nataka tuingie tuweke msingi. Tulikuwa tunaangalia mwelekeo, sasa tunaingia kuona sasa msingi wa kivita na namna ya kumiliki lango la adui. Kitabu kile cha Esta, kitabu kile cha Esta 8:1-2. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Tarudia. Siku ile mfalme Ahasuero Alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa utulivu hapa utapata vitu viwili. Kuna adui, kuna lango la adui mtu, lakini kuna lango la adui mfumo. Nitafafanusha hapo mbele kidogo, maana kuna mtu anaguna sasa hii namna gani inakuwa kwa picha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alikuwa ni Myahudi na Esta. Akainuka adui anaitwa Hamani, na alitaka amuue Mordekai na Wayahudi wote. Akaitwa adui wa Wayahudi. Msingi wa somo unasema nao wataumiliki mlango wa adui zao, nao watamiliki mlango wa hao wawachukiao. Mordekai hapa tunaposoma hizi habari amekamatwa, amenyongwa, amekufa. Kwa hiyo lango la uadui Hamani limekufa. Lakini baada ya Hamani kufa, mfalme akampa Esta nyumba ya Hamani. Mfalme akavua, akachukua pete aliyomnyang'anya Hamani akamvika Mordekai. Naye Esta akampa Mordekai mlango wa Hamani. Swali, kama Hamani kafa, kwa nini mfalme ampe Esta nyumba ya Hamani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona alishakufa Hamani? Kwa nini Esta ampe Mordekai mlango wa Hamani? Hamani alikuwa adui, alikuwa ni lango. Lakini Hamani alitengeneza mfumo wa lango la uadui, akiwepo asipokuwepo waendelee kufa. Kwa kuna lango ambao ni mfumo wa uadui kwako, lakini kuna mtu ambaye ni lango la uadui. Kwa kwenye kongamano hili tutashughulikia lango la adui kama mtu, lakini tutashughulikia lango kama mfumo wa uadui. Naposema mfumo wa uadui ni hivi: Hamani amekufa, lakini alishatengeneza mfumo wa Wayahudi kufa. Kwa hiyo hata kama amekufa bado angeinuka mwingine aendeleze kile ambacho Hamani alikijenga. Ule msingi ungeendelea. Kwa hiyo sasa sisi Wakristo tunapigwaga chenga mahali, tukipambana vita tukampiga adui tunalala, hatujui ndio mwanzo wa asubuhi ya vita. Adui akianguka sio mwisho wa vita, bali mfumo wa vita uko pale pale. Kwa nini? Kuna mfumo wa vita kama lango, lakini kuna mtu kama lango. Sasa mfalme akamwambia Esta, ninajua kuna kitu kinaendelea bado baada ya Hamani kufa, na kupa miliki nyumba ya Hamani. Asizaliwa mtoto atakayeendeleza kile ambacho baba alikifanya. Esta anamwambia baba, mjomba, nimejua kuna issue hapa inaendelea, kwa hiyo nakupa kumiliki mlango wa Hamani. Esta anamiliki nyumba ya Hamani, Lakini namwambia mjomba, miliki lango la Hamani. Haleluya, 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 haleluya. Nimesema tunaweka msingi, kwa hiyo utaelewa tu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kigumu ni kwa watu wazima, chakula cha wafalme najua. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu iliyo kweli, kuna chakula wanakula watu wa mtaani, lakini kuna chakula nakula mfalme. Tukimkuta rais kwa mama ntilie au baba ntilie, I say tutaweka kikao, nini kimetokea, nini? Lakini tukimkuta rais yuko Dar es Salaam Hilton, yupo Dar es Salaam Sheraton, yuko si nini nini, sinajua ziko nyingi kule, sawa sawa, eh? Tunajua anakula mahali sahihi. Kwa kuna chakula cha wafalme wanapoenda vitani ni tofauti na chakula cha watu wanaokaa mtaani. Kwa tunapewa chakula cha kifalme. Mimi nakwambia pambana uelewe. Ukielewa mwaka huu adui zako imekula kwao. Haleluya. Haijalishi wana nguvu zinatoka wapi. Ukishadhibiti mfumo wao, mimi nakwambia utapiga saluti usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tuandike kidogo. Katika hili somo tuna milango ya adui miwili. Katika hili somo tuna milango ya adui miwili. Katika hili somo tuna milango miwili ya adui. Katika hili somo tuna milango miwili ya adui. Mlango wa kwanza, mtu. Katika hili somo tuna milango miwili ya adui. Mlango wa kwanza, mtu. Mlango wa pili, mfumo unaotumia watu kuwa adui. Lango la pili ni mfumo unaotumia watu kuwa maadui. Mfumo unaotumia watu kuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kupitia hili somo amenipa macho ya kutofautisha mtu kama adui yangu na mfumo unaotumia watu kuwa adui zangu. Nilikuwa napambana sana na watu ambao wanatumiwa kama adui, nimefeli siku zote, kwa sababu nimegundua kumbe kuna mfumo ambao unatumia watu kuwa maadui. Kwa hiyo ukishughulikia mfumo unaotumia watu kuwa maadui, maadui hawi maadui kwako. Kinachowapa nguvu kuwa adui zako, ulimwengu wa roho umeshakikamata. Kwa hiyo hata kama anataka kuwa adui, hawezi kuwa adui kwako. Kwa nini? Una baraka ya kumiliki katika ulimwengu wa roho. Kwa ukimiliki ulimwengu wa roho, hawezi kupitisha chochote katika ulimwengu wa roho wa kwako, kwenye nafsi au kwenye mwili. Kuna maadui katika ulimwengu wako wa roho, lakini kuna maadui katika ulimwengu wako wa nafsi. Alafu kuna maadui wa kimwili ambao mnaonana katika mambo ya kawaida kabisa. Kwa ukidhibiti mfumo unaotumia maadui, maadui wanakosa nguvu ya kuwa adui kwako, unawamiliki kirahisi ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu, saidie. Msingi ni muhimu sana.
Andika mbinu inayotumika kuandaa mfumo wa uadui. Mbinu inayotumika kuandaa mfumo wa uadui. Esta 3:8-10. Mbinu inayotumika kuandaa mfumo wa uadui. Esta 3:8-10 nitasoma. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vyema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bini Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ili utengeneze mfumo, cha kwanza maombi. Hamani alienda kuomba kwa mfalme. Kwa hiyo maadui wowote unaowaona kwako, ulimwengu wa roho kuna madhabahu walienda kuomba ili uwajibike. Naposema kuomba, sio kuomba kwa Mungu aliye hai. Huyu jamaa alienda kuomba kwa mfalme. Ikifanyika tambiko ya kumpiga mtu mahali popote, lazima kuna matamko, maneno yanasemwa kutafuta msaada wa rohoni kuja kumpiga mtu. Hapa nani wananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Hamani cha kwanza aliomba, lakini cha pili alitoa sadaka kwa mfalme. Anasema nami nitatoa fedha za kutosha kwenye hazina ya mfalme ili kutekeleza hili jambo. Cha pili, mfumo ili ukamilike, lazima wanaoandaa kutengeneza mfumo wa adui lazima wachinje sasa kwenye madhabahu za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo baada ya kutolewa sadaka lazima itungwe sheria na mamlaka. Huyu anayetumika kama adui lazima awe na mamlaka ya ulimwengu wa roho. Ndio maana maadui wanakuwa adui kwa sababu anakuwa na mamlaka fulani ya kipepo, anakuwa na mamlaka fulani ya giza. Hamani akapewa pete, tafsiri ni mamlaka. Akasema sasa iandikwe nyaraka ili zitumwe kwenye majimbo yote wanapokaa Wayahudi wote. Kwa hiyo ulipokamilika mfumo ulijiendesha wenyewe kuua watu, hata kama Hamani hakwenda kuwaua. Alitumia askari wa mfalme hao hao ili waende wakawa Wayahudi kila mahali walipo. Kwa hiyo kitendo cha Hamani kufa, bado mfumo ulishakuwepo, na usingedhibitiwa bado ingetokea shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona cha kwanza, mbinu inayotumika cha kwanza, andika kuomba. Kuomba au lugha nyepesi, kutafuta msaada wa nguvu za giza. Lakini cha pili, andika sadaka. Cha tatu, kutumia watu wengi kutimiza uadui.
Kutumia watu wengi kutimiza uadui. Nne, kutumia mamlaka kutimiza uadui. Huu ni mfumo ambao au ni kanuni ya kutengeneza mfumo. Labda nikupe picha nyepesi kabisa. Unaweza ukakaa hapa Turiani ukawa na maadui wa kutosha, ukahama hapa ukahamia mji mwingine, lakini ukanapoingia kwenye mji tu maadui ghafla wanaanza wengine. Ukitoka kwenye huo mji ukihamia mji mwingine, maadui wanakusubiri unapotua tu, wanasema tulikuwa tunakusubiri mpendwa, tuna oda ya kuwa adui yako. Kwa kukimbia adui hushindi uadui, isipokuwa kushughulikia mfumo na mfanya adui awe adui. Wangapi washafanya tathmini kwamba kila mahali unapoenda hukosi maadui? Wangapi washaona kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachokusumbua ni mfumo, sio watu. Unatoka eneo unakwenda eneo, watu hata kama hawakujui, ghafla wanakuchukia tu. Ujue ulimwengu wako wa roho ulitengenezewa mfumo wa kuwa na maadui. Usipouondoa utakuwa na maadui siku zote. Na kongamano hili Mungu ameleta kukupa maarifa namna ya kuona mfumo na jinsi ya kushughulikia mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kushughulikia mfumo wa uadui. Mbinu ya kushughulikia mfumo wa uadui. Mbinu ya kushughulikia mfumo wa uadui na kumiliki. Mbinu ya kushughulikia mfumo wa adui na kumiliki. Kitabu cha Esta 4:15. Andika mbinu ya kwanza, maombi. Kitabu cha Esta 4:15. 4:15 anasema basi Esta 4:15 sawa sawa. 15 mpaka ngapi? 4:15 hadi 17. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kushughulikia mfumo wa adui, cha kwanza kabisa ni kujua mfumo wa uadui umetengenezwaje, alafu nao unakuja kukanyaga pale pale ulipopita kubadilisha. Walitengeneza mfumo kwa njia ya maombi kama kitu cha kwanza. Na Esta, kitu cha kwanza maombi ya siku ngapi? Siku na mchana ya kufunga. Baba, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Jamaa aliingia akaomba kwa mfalme, akapewa alichoomba, mfumo ukasimama. Esta wanaingia kushughulikia mfumo, nao cha kwanza ni maombi, kwa sababu ule mfumo uliowekwa umeshawabana na hukumu ya mauti iko juu yao. Sasa Esta anatakiwa aingie kinyume na sheria ya Babeli. Sema wapendwa, mkafunge siku. Kwa hiyo mbinu ya kwanza au andika maombi ya imani. Maombi Ya imani. Sio kila maombi unayoomba nashughulikia mfumo, bali maombi, naposema maombi ya imani, kwamba ni maombi ambayo Mungu anakupa maelekezo uombeje ili mfumo wa adui upigwe. Kwani Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo si kila maombi yanagusa mfumo, bali maombi ambayo unayapata maelekezo kwa neno la Kristo ndio maombi. Ukiomba kwa maelekezo hayo unagusa mfumo wa adui na unaanza kuathirika. Kitu cha pili, andika sadaka. Esta 5:1-4. Mbinu namba 2, sadaka. Esta 5:1-4. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa mfalme. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kidogo. Mimi nakwambia kwa wapendwa tulioko hapa saa hii, tungepewa huu mtihani tungefeli wote. Ameambiwa omba chochote utakacho upewe, hata nusu ya ufalme upewe. Akasema sawa, lakini kuna mfumo huko hapo, nikiomba haraka bado nitakufa. Akasema sasa mfalme akiona vema na aje nyumbani leo, nimeandaa sadaka inaitwa karimu tena, asije peke yake na aje na adui wa Wayahudi kwenye karamu. Tena kwambia ungesema mfalme nachoomba Mordekai, ungesema Hamani afe leo. Lakini Esther alikuwa anashughulikia mfumo. Hebu sema mfumo. Maana mfumo wa Hamani aliujenga kwa maombi. Cha pili ni nini? Sadaka. Kwa lazima akasema nami nitapita kwenye njia hiyo hiyo nikiharibu mfumo wa Hamani. Kwamba akasema kabla sijasema mfalme nimeandaa. Hebu fikiri wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi tu kineti nyumbani kwako mpendwa, karibu kule nyumbani
Damu ya agano kwenye huu mwaka. Baba, naachilia damu ya thamani kwenye maisha yangu. Baba, naachilia damu ya agano kwenye afya yangu. Baba, naachilia damu ya agano ndani ya moyo wangu wa ibada. Baba, naachilia damu ya agano kwenye huduma ulionipa. Baba, naachilia damu ya thamani juu ya maono ulioweka ndani yangu. Baba, naachilia damu ya agano juu ya uzao wa tumbo langu, wale waliokuwa mjini na wale waliokuwa mashambani. Baraka zako Mungu ziwepo juu ya uzao wa tumbo langu. Baba, naachilia baraka katika fikra zangu na mawazo yangu, kila ninachowaza Mungu kiwe sawasawa na mapenzi yako. Baba, natamka baraka ndani ya huu mwaka. Napoingia tarehe 2, e Bwana, naachilia baraka. Napoenda mwezi huu wa kwanza, Mfalme, naachilia baraka. Napoenda mwezi wa pili na mwezi wa tatu, napoenda mwezi wa 4, wa 5 na wa 6, ninaachilia baraka za Bwana juu ya huu mwaka. Napoenda mwezi wa 7 na mwezi wa 8, napoenda mwezi wa 9 na wa 10, wa 11 na wa 12, natamka baraka ndani ya huu mwaka. Natamka baraka ndani ya masaa, sekunde na dakika. Natamka baraka Bwana juu ya maisha yangu Baba, ni katika jina la Yesu aliye hai.
Amina. Bwana Yesu